Hello guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara ya kwanza kusikia sauti hii, mambo, naitwa Haika na napost video hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesha namna ya kutengeneza egg chop. Tutaanza kwanza kwa kuchemsha mayai, na mayai yako yakishachemka vizuri utatoa maganda. Then tutaendelea kuandaa vitu vingine. Hii itakuwa ni egg chop ya nyama. Kunazo za viazi lakini ya leo ni ya nyama. Hiyo ni nyama ya ng'ombe ya kusaga. Utaweka kwenye frying pan vizuri ama kwenye sufuria. Then utawekea viungo. Viungo ninavyotumia hapo, binzari ya manjano, nimeweka unga wa kitunguu maji, nimeweka na paprika pamoja na chumvi. Utachanganya vyote kwa pamoja, afu utaendelea kuiacha nyama ile maji yaendelee kukauka. Then nitaweka kitunguu saumu ambacho kimesagwa vizuri, unaweza kuweka na tangawizi, hamna shida. Utaendelea kuichanganya nyama yako vizuri kwa kuitwanga twanga hivyo ili zisishikane wala zisifungane na kama mabonge mabonge vile. And then ikishakauka vizuri sasa utaweka karoti na hoho ambazo umekatakata vidogo vidogo, utanyunyuzia na nusu maji ya limao. Then utachanganya vizuri kama hivyo. Moto ukiwa ni mdogo utachanganya vizuri. Baada ya hapo, kinachofuata utachukua bakuli, utaweka ile nyama kwenye bakuli, utaacha ipoe kidogo mpaka pale itakapokuwa sio ya moto sana. Hakikisha sasa umeshachukua mkate. Hapa mimi nimetumia vipande viwili vya mkate, utaviweka vizuri kwenye maji. Nyama ikishapoa, utahakikisha unavikamua kabisa hivi vipande vya mkate, alafu utachanganyia huku kwenye nyama, then utachanganya nyama pamoja na huu mkate. Baada ya hapo utaona nyama itakuwa kama hivyo, itakuwa iko tayari kwa ajili ya kuiviringisha juu ya yai. Utasambaza nyama vizuri kwenye mkono, then utaweka yai katikati, utafunga vizuri na nyama, utaviringisha hivyo. Hakikisha unaviringisha vizuri ili wakati wa kuchoma zisipasuke. Okay? Nitachukua nyingine, utaona nitachukua, naanza na nyama. Mimi naanza na nyama, naisambaza vizuri kwenye mkono kama hivyo, then naeka yai, then nakuwa kama nafunga hivyo. Afu hapo kwenye iko kipande ambacho kinakuwa bado hakina nyama naeka tena, then unakuwa unaminya vizuri kabisa ili ishike vizuri. Baada hapo kwenye bakuli utapiga mayai vizuri, utaweka, utakot lile yai lingine ambayo umekuwa na nyama, na hizi ni bread crumbs ambao sio lazima kutumia, unaweza ukachoma tu hivyo hivyo, ama unaweza ukaweka tu yai na ukachoma hivyo hivyo bila kuweka hizo bread crumbs. Kama hauna, unaweza kuchukua tu mkate ukauacha kama kwa masaa 12 ukakauka vizuri, afu ukausagasaga tu. Okay, kama unavyoona hiyo egg chop ya mwisho sikuiwekea huu mkate bread crumbs, niliweka tu yai alafu nikachoma. Kwa hiyo mtaona itakavyokuwa tofauti wa ukiweka na bread crumbs na ambapo utaweka tu yai bila kuwekea bread crumbs kwa juu. Kisha choma vizuri, ikipata rangi nzuri hii ya golden brown, egg chop zako zitakuwa ziko tayari kama mnavyoona hapo. By the way, kama ni mgeni katika hii channel, tafadhali like, na kama una swali lolote pia ningependa ucomment hapo chini. Kwa hiyo kama mnavyoona hii hapa ndo ambao nimeiviringisha pamoja na breadcrumbs, na hii ni ya yai tu. Kwa hiyo kama mnavyoona tayari. Asanteni sana. Bye.